Nikukaribishe Tanzania na kukutanisha moja kwa moja na kijana wa kushangaza ambaye alizaliwa bila ya kuwa na mikono yote miwili. Kijana huyu siku zote za maisha yake alikuwa akifanya shughuli zote bila ya kutumia mikono, na isitoshe anafanya kazi nyingi ambazo wanafanya watu wenye mikono. Mtu huyu ni mkulima, anaweza kuandika, anaweza kufua, anaweza kufuga, anaweza kupika na pia anaweza kula mwenyewe licha ya kutokuwa na mikono yake. Anafanya kazi hizi zote bila kutumia mikono. Mtu huyu anaweza kuogelea, anaweza kuendesha mtumbwi, can you imagine? Anavua samaki, anacheza mpira wa miguu na pia ana uwezo wa kufyatua tofali. Kazi zote hizo anafanya bila kutumia mikono. Swali ni je, ana uwezo na nguvu kiasi gani? Na mtu huyu ni nani? Asili yake ni ipi? Na vipi anaweza kufanya kazi zote hizi bila ya kutumia mikono yake miwili? Mtu huyu anaishi Tabora, wilaya ya Nzega. Kutana na Hamisi Lugonda, mtu ambaye alizaliwa bila mikono lakini anafanya kazi zote bila mikono yake miwili. Kwa mara ya kwanza, Bwana Hamisi alikuwa na kilo 58, lakini kwa sasa ana kilo 82. Je, unajiuliza ni nini au kipi kilichobadilisha maisha yake? Kwa mara ya kwanza maisha yake yalikuwa haya unayoyaona, maisha duni ya kimasikini, na wakati huu alikuwa akiishi na mama yake mzazi. Hali yake ilikuwa mbaya sana, lakini jambo zuri ni kwamba hakuwahi kufikiria kwenda kuomba msaada mabarabarani kama ilivyo kwa wengine, na badala yake alisimama kishujaa na kufanya mambo yote kwa uwezo wake ili aweze kuishi, kitu ambacho kimekufanya wewe na mimi leo hii tuweze kumfahamu kupitia stori hii. Tulipokutana naye kwa mara ya kwanza, alikuwa amedhoofika sana. Hamisi alikataa kuvumilia ulemavu wake, alipambana ili aweze kuitunza familia. Hamisi hakupata nafasi ya kumaliza shule, lakini kwa ule muda mfupi alioenda shule hakuondoka bure. Watu wa kawaida hutumia mikono yao kushikia chaki, lakini yeye anatumia miguu yake kushikia chaki. Tunapenda kukuarifu kuwa amezaliwa na ulemavu huu na sio kwamba alipata ajali ukubwani, maana unaweza ukafikiri tunazungumzia ajali, lakini hii ndiyo hali halisi. Hamisi alizaliwa kwenye familia maskini sana, hajawahi kwenda shule. Hapo kidogo utakuwa umeweka alama ya kuuliza, kwa sababu mwanzo nilikwambia alienda shule. Nachokizungumzia hapa, Hamisi hakuwahi kwenda shule ya walemavu, alikuwa akisoma shule za watu wasio na ulemavu. I mean shule ambazo watu wengine wa kawaida ambao hawana mapungufu yoyote wamekuwa wakisoma. Kwa hiyo hizo ndo shule ambazo Hamisi alisoma, na hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwake kuendelea na masomo kwa sababu alikuwa na spidi ndogo ya kuandika ukilinganisha na wanafunzi wengine wa kawaida. Nachokimaanisha hapa, Hamisi alitumia miguu yake kuandika na wengine walitumia mikono yao kuandika vile vile. Hivyo ilikuwa ni ngumu sana kuendelea na masomo, na Hamisi aliishia kidato cha 4. Hamisi na mama yake wanaeleza kuhusu umaskini wao na magumu au ugumu waliokumbana nao, na ndiyo maana tulirudi kuwaletea msaada uliochangiwa kutoka kwa watu ambao walitizama video ya kwanza. Hivyo waliweza kuchangia kiasi cha pesa ambacho tulikiwasilisha kwake, lakini pia na vyakula na vitu vingine tofauti tofauti. Hivyo Hamisi na mama yake walifurahi sana kwa msaada waliopata, na Hamisi kwa sauti yake ya hisia sema, namnukuu, mimi najisikia vizuri na ninashukuru sana, na kuongeza kwa kusema, huoni jinsi ujio wenu ulivyonenepesha? Hamisi na mama yake kwa pamoja waliwashukuru wapenzi walioitizama video yetu ya kwanza. Moja kwa moja alituchukua na kutupeleka kwenye kiwanja anachochezea mpira wake wa miguu, na alicheza na waandishi wetu habari, na tukio hilo lilimfurahisha sana. Bila kusubiri, alitupeleka sehemu anapotengenezea matofali au anapofyatulia matofali ambayo nilikwambia hapo mwanzo kabla. Inashangaza sana unapokutana na mtu kama huyu anayeweza kufanya yote haya bila kutumia mikono. Baada ya kupata fedha, Hamisi aliahidi kufanya biashara na kumtunza mama yake. Kwa kuongezea, alisema atafanya kazi kwa bidii na kujaribu kumrudisha mke wake aliyemkimbia sababu ya ufukara wake wa mwanzo. Hamisi anasema, sina maneno mengi ya kueleza ama ya kuelezea hisia zangu. Ninashukuru, asante kwa kunikumbuka na kurudi kunitembelea tena. Mlivyoniacha kwa mara ya kwanza, sikuamini kama mngeweza kurudi tena, lakini nashukuru sana Mungu kwa kuwa mmeweza kunitembelea tena. Ninaombeni radhi sana kwa siku ya leo, sitoweza kufanya vitu vingi sana zaidi ya kuonyesha namna ninavyoweza kuendesha mtumbwi na jinsi ninavyoweza kufyatua matofali. Unavyoweza kuona kwamba nimenenepa kwa sababu maisha yangu yamebadilika baada ya kunitembelea. Nina furaha sana na Mungu awabariki. Kijana huyu ni mwanamuziki, lakini majirani zake wanamfahamu kuwa ni mchekeshaji. Hamisi amewaaminisha watu wengi kuwa ishu ya kuwa na ulemavu sio sababu ya kushindwa kufanya vitu mbalimbali, na watu wengi wanasema wamejifunza vitu vingi kupitia maisha yake. Na leo hii Hamisi amefanikiwa kumrudisha mkewe na watoto, na shauku yake ni kuwa anatamani kumiliki nyumba, na hivyo iliwafanya watu kumchangia tena na kulifanikisha jambo hilo, na sasa nyumba imekamilika na amehamia kabisa. Huyu ni mke wake anaitwa Agnes. Wana watoto wawili na wanaishi pamoja katika nyumba hii na wana furaha sana. Hamisi ni mkulima na pia anafuga ng'ombe, na hivi ndivyo anavyovua samaki ziwani hapa. Mke wake anasema kukutana kwao kulikuwa ni kama muujiza. Nilishindwa kuelewa ni vipi naweza kuishi na mtu kama huyu mwenye ulemavu ambaye ni tofauti kabisa na watu wengine, au tofauti na nilivyodhani. Naweza nikawa na mume wangu kama ambavyo watu wengine wamekamilika. Hata marafiki zangu wamekuwa wakiniambia, msichana mrembo kama wewe umekubali vipi kuolewa na mlemavu huyu na kuwakataa wanaume wengine ambao hawana ulemavu huu? Lakini nilijikuta nikimpenda zaidi Hamisi na kuahidi nitaishi naye. Hongera sana dada. Hii inaitwa Baharia TV na mimi naitwa Isaac Maris. Asante kwa kutufuatilia na special thanks and accreditation for Afromax.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.